A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu ala habibil Mustafa al-amin wa ala alihi wa sahbihi dhawi sharafil azim wa ba'd. Jalasa rajulani fi tariqil mar'ati ahadin min almuluki alarab, walikaa watu wawili katika njia ambayo alikuwa akipita mke wa mfalme katika wafalme wa zama hizo. Watu hawa wawili maskini, fakana ahaduhuma yaqul, mmoja katika wale wawili alikuwa akisema, Allahumma rzuqni min fadlik, ewe Mola wangu niruzuku mimi kwa fadhila zako. Wa kana al-akharu yaqul, na mwingine alikuwa akisema, Allahumma rzuqni min fadli zawjati al-malik, ewe Mola wangu niruzuku mimi kwa fadhila za mke wa mfalme. Wa kanat almar'a ta'lamu dhalika wa tasma', yule mwanamke mke wa mfalme alikuwa akitambua akipita katika njia zile kwamba kuna watu wawili wakiomba dua, mmoja huomba kwa fadhila za Allah na mwingine huomba kwa fadhila za mke wa mfalme. Wa kanat tarsilu litalibi fadli llahi dirhamain, mwanamke huyu akawa anampa yule ambaye anaomba kwa fadhila za Allah dirham mbili. Wa kanat tarsilu litalibi fadliha dajajatun mashwiyatun wa fi jawfiha 10 dananir, na ilikuwa akimpa yule mmoja mwenye kuomba kwa fadhila za mke wa mfalme kuku ambaye ndani ya ubawa wake huficha takriban dirham 10 au dinar 10. Wa aqama dhalika 10 layali mutawaliyat, zikakatika siku 10 zenye kufuatana. Yule mwanamke akipita pale, wale mabwana huomba, mmoja kwa fadhila za Allah, mwingine huomba kwa fadhila za mke wa mfalme. Kwa muda wa siku 10 mwanamke yule akawa anampa mwenye kuomba kwa fadhila za Allah dirham 2 na mwenye kuomba kwa fadhila za Mola, kwa fadhila zake yeye mke wa mfalme kuku ambaye ameficha katika ubawa wake dinar 10. Mwanamke siku hiyo akapita tena akawauliza, fasalat litalibi fadliha, akamuuliza yule aliyekuwa akiomba kwa fadhila za mke wa mfalme, ama aghnaka fadlana, nikuulize ewe bwana, fadhila zetu zimekutosha? Faqala arrajul, yule bwana akasema, wama dhak, fadhila gani hizo unazonitajia? Kuntu abiu dajajati lisahibi dirhamaini bidirhamain, nilikuwa nikimuuza kuku wangu unayenipa kwa huyu bwana unayempa dirham 2 kwa zile zile dirham zake 2. Fadhahikat almar'a, mwanamke yule akacheka kweli kweli kumcheka yule bwana, akamwambia, talabta min fadlina faharamaka Allah, umetuomba kwa fadhila zetu akakunyima Mwenyezi Mungu. Wa sahibuka talaba bifadli llahi faatahu Allah, na nduguyo ameomba kwa fadhila za Allah, Mungu akampa. Isma'ni ayuha alfaqiru Allah, sasa nisikilize ewe fakiri wa Mwenyezi Mungu. Anna man i'tamada ala nnasi dhal, anna man i'tamada ala nnas dhal, wa man i'tamada ala malihi qal, wa man i'tamada ala ilmihi dhal, wa man i'tamada ala ilmihi dhal. Anamwambia yule mwenye kuwategemea watu kwamba mambo yake yeye yote yanatokamana na watu, maisha yake anayoishi ati watu, mambo yake yote ni kwa sababu ya watu, mpaka husema kwamba mimi kama si bwana fulani, mimi kama si watu fulani, mimi kama si sehemu fulani, nisingekuwa nakula, nisingekuwa navaa. Yeye kwamba anategemea watu sana tu.
Anna man i'tamada ala nnasi dhal, yule mwenye kuwategemea watu hudhalilika, hudhalilika. Wa man i'tamada ala ilmihi mal, mwenye kutegemea elimu yake itamghuri elimu yake. Wa man i'tamada ala malihi qal, mwenye kutegemea mali yake itapungua tu siku moja mali yake. Wa man i'tamada ala hilmihi dhal, mwenye kutegemea uwezo wake basi utapotea tu siku moja. Wa man i'tamada ala Allahi fala malla wala dhalla wala qalla wala dhalla, mwenye kumtegemea Allah hapotei, haghuriwi, hapungukiwi, hadhaliliki. Anna Allaha yu'ti min malihi man yasha wa yuharrimu min malihi man yasha, Mwenyezi Mungu humpa kwa mali yake anayemtaka na humnyima kwa mali yake anayemtaka. Sasa unapoomba kwa Mwenyezi Mungu, omba kwake. Idha sta'anta fasta'in billah wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah wa idha sta'adhta fasta'idh billah. Ukiomba msaada, muombe Allah msaada. Ukitawakkal kwa Mungu, ukitegemea kwa Mungu, basi tegemea kwake Allah. Ukitaka hifadhi, basi taka hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Sio unataka hifadhi kutoka kwa watu, unataka kingo kutoka kwa watu, unaomba kutoka kwa watu, bali mtegemee Mwenyezi Mungu. Kwa kumtegemea huku anatuambia katika Qur'ani, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'akibatu littaqwa. Mwenyezi Mungu anasema waamrishe watu wako kusali. Huku ni katika sehemu za kumtegemea Allah. Waamrishe watu wako kusali, wawe na subra na juu ya sala hiyo. La nas'aluka rizqa, kuhusiana na mambo ya riziki sisi hatukuulizi. Nahnu narzukuk, sisi tumekuahidi wewe tutakuruzuku. Wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema uko kwa wacha Mungu. Kwa hiyo masala ya riziki, mimi nitakula wapi nikifanya ibada? Mimi nitakula wapi? Nitapata riziki wapi pale nitakaposhughulika na mambo ya Allah? Abadan, nahnu narzukuk. Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi tayari tumeshawagawia maisha yao ya duniani. Kila mmoja Mwenyezi Mungu anajua tayari riziki yake itakuwaje katika huu mgongo wa dunia. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote katika huu ulimwengu tunaoishi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu anayo riziki yake. La takun majruha alfuadi fa inna rizqa ala rabbil ibadi, usijijeruhi ukajitesa ukajiumiza ukajighariki ati unatafuta riziki. Mwenyezi Mungu tayari anajua nani wa kumruzuku. Riziki ziko kwa waja, usihangaishe nafsi yako. Mmoja alikuwa anasema hata uende vipi mbio, hata uende vipi mbio, lakini riziki itakuja tu. Arrizqu yati wa in yas'a sahibuhu, riziki itakuja hata yule mwenye kuitafuta riziki hiyo akienda mbio kwa kiasi gani. Watu huingia katika haramu, watu huchuma haramu, maisha yao yote yanabakia kuwa katika haramu, kwa sababu wanakusanya cha halali na cha haramu ndani ya wakati mmoja. Ndio maana mmoja katika wenye kusema alikuwa anasema jamaa alhalalu maa alharam liyukthirahu fadakhala alharamu ala alhalali fabu'thira. Mtu anakusanya haramu na halali ili awe mwingi wa vitu, mwingi wa mali, mwingi wa uwezo. Vitu vile humchukua humuingiza katika uharamu, alafu vinamtumbukiza katika kaburi lake, hajijui maskini ya Mungu kwa uharamu ambao anautenda mtu yule katika ulimwengu huu. Na haya ni sio masala ambayo mwanadamu aliyemwamini Allah na mtume kwenda kuyafanya. Mtu kujikithirishia vya haramu ili tu awe ni mwingi wa vitu. Alhakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Mwenyezi Mungu anasema hamkuwaona wenye kujikithirishia mpaka wengine wanakwenda zao katika makaburi kwenda kutafuta mali. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwa mara nyingine, wailul likulli humazatin lumadha alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna fil utama. Watu kukithirisha mimali ya iliyokuwa si halali, mtu hudhani kana kwamba mali yake itaishi milele katika huu Ulimwengu, wakati kumbe itapungua tu siku moja, itapotea tu siku moja, lakini sharti mwanadamu ategemee kwa Allah. Ndio maana Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi wanadamu na viumbe isipokuwa majini, isipokuwa kuja kuniabudia. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kutoka kwao riziki aina yoyote, wala sitaki kutoka kwao wanilishe chochote. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kuruzuku. Kwa hiyo tutegemee kwa Allah kila hatua yetu katika ulimwengu huu tunaoishi. Mwenyezi Mungu atatupa vingi katika vile tunavyovitegemea. Ndio anasema Mtume, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghadu himasa wa taruhu bitana. Lau mungelikuwa munamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea, tungeliwaruzuku nyinyi kama vile wanavyoruzukiwa ndege. Hutoka ndege asubuhi matumbo yao yamebatana kwa njaa, wakirudi jioni matumbo yao yameshiba. Kwani wafanyakazi wale ni bank accountants, wale ni masayadun, wavuvi. Kwani wale wana shughuli gani? Wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Tugharidu tuyur tughani isma Allah ya lilhauli lhail ya subhanallah. Kwa kumtegemea kwao Mwenyezi Mungu, razaqahumullahu bighairi hisab, Mwenyezi Mungu huwapa riziki pasi na hisabu maalum. Kwa hiyo tawakkal ala Allah sayarzuquka rabbul khaliq wal makhluq, mtegemee Mwenyezi Mungu atakuruzuku muumbaji na mwenye kuwaumba viumbe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.